Shukuru Mwenyezi Mungu ametupa uzima mpaka sasa tuko sawa. Tumekuwa da, tumeweza kucheza mechi iliyotangulia na kweli kesho tunacheza na Young African. Sisi tumejiandaa kuja kupambana nao na kweli kesho naenda kucheza nao katika Chamazi. Yanga wazuri. Yanga wazuri ni team of the moment kwa saizi, ndio timu bora hapa Afrika ya ndani ya timu zile ambazo ziko Afrika tunazitaja na Yanga inatajwa. Kwa hiyo ndani ya nchi ndio timu bora kwa wakati huu. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kwa kweli ni nzuri. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari kubwa. Tutakuwa na changamoto nyingi kwa upande wetu, kwa maana ya tunakutana na watu ambao kwa kiwango kikubwa quality yao na wachezaji wetu kidogo vinakuwa haviendani. Kwa hiyo tuna makubwa ya kuweza kufanya katika timu yetu kuhakikisha kwamba kesho tutapambana na Young Africa. Kweli katika first leg tuliweza kuwazuia na kupata suluhu katika uwanja wa nyumbani. Ilikuwa ni mipango yetu, mipango kazi ambayo tulikuwa nayo kuelekea kupambana nao kwa sababu tushawagundua walikuwa wazuri. Lakini pia watakuwa mechi ngumu kwetu kwa sababu kitendo cha sisi kuwazuia na kupata sare ina maana kwamba watakuja wamejihami mara mbili ya kile ambacho walikuja mara ya kwanza. Kwa hiyo tunatarajia tough game, kwanza wako nyumbani, wana morali ya kutoka kushinda, wana morali ya kucheza kwenye club championship. Kwa hiyo wanakuja na confidence ya kutosha kuja kupata point tatu muhimu. Lakini kikubwa sisi ni kupambana, tumejiandaa. Tupo nao kwenye ligi moja, ndio maana lazima tucheze nao ili na sisi tuwe bora. Ni mtihani, ni vigezo, ni standard ambayo tunajipima kwamba ukishamfunga huyu basi na wewe unakuwa bora katika kwenye ligi. Na sisi kama walimu tunataka kuwa bora. Ili uwe bora unamfunga yule mkubwa ambaye ni champion. Kwa hiyo ni nafasi ambayo pia sisi tunayo siku ya kesho kuweza kupambana na kuweza kuona tunashinda katika mechi hiyo. Kwanza kiuhalisia lazima kwanza tuwaheshimu. Tuwaheshimu. Kwa hiyo tunataka tucheze kwa transition, kwa maana kwamba wakiluzi mpira sisi tunapiga transition. Sana sana watabase katika mfumo huo.
Sawa. Maswali kwa mwalimu?
Yanga kwanza wana kikosi kikubwa. Wana kikosi kipana kwamba huwezi ukadhania kwamba leo unampanga fulani na kuja kucheza unakuta hayupo. Na equally kuna substitution zao ambazo kama kuna mtu hayupo kuna mwingine anachukua jukumu kiwango kama kile kile. Wanakuwa na speed katika attacking zone yao, wakishaingia kwenye nusu yako wanakuwa na more speed. So more speed lazima uwe makini, kuna a lot of rotational plays kwa wachezaji. Hicho ndio kitu ambacho wanakuwa wanachanganya timu, wanakuwa wazuri wanapokuwa na mpira wanakushambulia. Huwezi kujua nani anakufunga, nani anatoa assist, nani ana join attack. Kwa hiyo lazima tuwe makini kwa sababu tushajua ndo mchezo wao, siku zote watakuchanganya. Kwa hiyo usipokuwa makini utapata shida. Yanga kwa siku ya kesho, kwanza ligi bado hawajachukua, japokuwa ndo wako kileleni na wana jambo lao. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza wataichukulia serious sana. Kwa hiyo sio mechi ya kirahisi kwamba tukacheze tu wanafanyaje, hapana. Ni mechi watakuja wamejihami, kwa maana kwamba wanataka wachukue ligi ama wapate pointi ambazo zinawezesha kuchukua ligi msimu huu kabla hata mechi kutamatika mwishoni. Na kikweli ndo kama nilivyosema mwanzoni, tuna kazi kubwa ya kufanya siku ya kesho. Sababu chochote, any chance like chance wata convert, na ni wazuri kwa sababu ni timu ambayo wakitengeneza nafasi nne wana uwezo wa kufunga mbili na hata zaidi ya hapo. Lakini unakuta kwa timu zetu maybe tuna changamoto, muda mwingi tunakuwa tuko chini, tuna respect. Kwa hiyo kuja kusogea inakuwa ni issue kubwa. Kwa hiyo ni tahadhari ambayo nimesema mwanzoni, kama timu tutacheza kwa tahadhari. Wachezaji wangu wapo ambao wanakuwa wanakosa ni wawili, Cleophas Mkandala na Datus Peter ndo hawajakuwepo kwa muda mrefu na majeruhi. Kwa hiyo hata kesho watakuwepo. Nafikiri tulicheza nao nyumbani na tuligundua swali ambalo umetuuliza tulikuwepo nalo, na ndio maana tukaweza kuamudu. Utakuta wanashambulia sana na kweli wanajua ku unlock. Kama nilivyosema mwanzoni, wana a lot of mobility. Kwa hiyo mtu anapokuwa na a lot of mobility ni rahisi sana akakufungua na akaenda mpira anacheza 1 2 1 2 wanaondoka. Kwa hiyo sisi kama nilivyosema, mpango wetu tushaipanga kwamba tuwasubiria wenyewe, wakishafanya mistakes ndio wanaondoka kwenda kushambulia.
Mwalimu, shukrani sana.
Asante.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, kila mchezaji ni mzima, tumejiandaa vizuri katika mechi ya leo.
Sauti.
Yanga ni bora, Yanga ni wazuri, kila mtu anajua hilo, ila ligi ni ngumu, kwa hiyo kila mechi ni ngumu. Kocha kuambia watu wajitokeze kwa wingi tu kuja kuangalia mpira, mechi itakuwa nzuri, kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Tumewaona Yanga katika mechi ya Mashujaa na mechi zao zingine za nyuma jinsi wanavyocheza, na sisi tumetraining na walimu wetu wametutraining jinsi gani ya kuweza kukabiliana nao.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, kila mchezaji mmoja mmoja anajua umuhimu wa mechi, anajua nini Kagera Sugar tunahitaji na ligi kama hivyo ngumu. Kwa hiyo kila mechi kwetu ni muhimu na kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumejipanga kila iwezekanavyo ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Sawa, swali kwa mchezaji.
Sisi kama wachezaji tumewakosa wachezaji wawili kama alivyosema mwalimu, lakini timu ina wachezaji wengi na kila mchezaji ni bora. Kwa hiyo mwalimu ana training kulingana na wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo tumetraining kipindi hichi kwa wachezaji waliokuwepo na walimu ndio jinsi wametrain na wachezaji wao jinsi ya kwenda kuwatumia katika mechi ya Yanga. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji wao au wawili haitoleta shida katika mchezo huo. Tumejiandaa vizuri na kila mchezaji yupo vizuri kwa ajili ya kucheza mechi hii.
Sawa.
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Kila mchezaji ana morali ya mchezo, anajua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo kila mmoja akiplay part yake, akijitoa, tukishirikiana kwa pamoja, na imani itakwenda kuwa mechi nzuri na tutaweza kupata matokeo.
Shukrani sana Said.
Asante sana.
Natakia kila la heri.
Amina.
Naam ni